Hongereni sana Wanatemeke wote kwa kazi nzuri ya kufanya usafi. Na katika wilaya zote, wilaya ambayo ina kampeni kubwa kuhusu usafi katika mkoa mzima wa Dar es Salaam ni wilaya ya Temeke. Kwa hiyo jipigeni makofi sana. Lakini jambo la pili, mkuu wa wilaya na management yote ya Temeke mmekuwa na kazi nzuri sana ya kusimamia usafi. Na nitoe rai na wito kwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi na mamea wote wa mkoa wa Dar es Salaam kuiga sasa mfano wa kampeni inayofanywa Temeke. Na jambo la tatu, masuala ya usafi kuwa ni agenda ya kudumu katika vikao vyote vya council, lakini zaidi pia na katika vikao vingine. Tumesema Dar es Salaam tunakwenda na agenda kubwa mbili kwanza za msingi, alafu zingine zinafuata: usafi na ulinzi wa usalama wa mkoa huu. Mtu yeyote atakayekatisha kwa ajili ya kuharibu amani iliyopo lazima ataharibiwa. Na ikiwezekana, mstahiki meya kwa kuwa uko hapa, masuala ya usafi, unakuta kuna watu wa shamba bado anapanda kwenye basi anatupa matakataka akiwa kwenye basi. Ni vizuri mkaanzisha bylaws na mkazisimamia kuliko haya mabylaw ya kukamata watu waliopaki vibaya. Ni vizuri mkawa na bylaw ya kukamata watu wanaotupa takataka ovyo, kwa sababu takataka itazalisha ugonjwa. Wrong parking haizalishi ugonjwa. Wrong parking mmezalisha wala rushwa watupu. Mwisho wa siku mna watu wanapata tabu tu. Kamateni hawa wanaotupa uchafu ovyo, kwa sababu uchafu ni kipindupindu, uchafu ni kufukuza wawekezaji, uchafu sio ustaarabu. Kwa hiyo wekeni vitu kwa kipaumbele na mji wenu utakwenda kuwa vizuri zaidi. Temeke hapa ni mahali pazuri pa kukaa. Juzi tumepita hapa na hata Mheshimiwa Rais amepita akiwa angani hapa, ameona hapa jinsi palivyo. Lakini juzi nimekwenda kuhani msiba wa ndugu yetu mbunge wetu Mheshimiwa Chaurembo. Nimepita hapa mimi karibu saa 2 kasoro hapa. Nimeona watu jinsi walivyopanga bidhaa zao kwenye barabara pale. Sasa mimi nianze kuwaeleza tu kutoka sasa kwamba ni vizuri kama nilivyosema siku zile, usafi ni pamoja na kila mtu kuwa eneo lake. Huo nao ni usafi. Juzi mmeona pale kuna basi la mwendokasi. Mtu wa bodaboda kaingia kwenye basi la mwendokasi. Nimefika pale nauliza mwendesha bodaboda yuko wapi? Wanasema yule pale. Amekwenda kaona sehemu nzuri ya kupaki pikipiki ni uvunguni mwa basi liendayo kwa kasi. Sasa unajiuliza, nyinyi vijana wa bodaboda akili ipo au ni kitu gani? Sasa basi lile lilikuwa limebeba watu wengi, breki za haraka haiwezekani. Kwa hiyo likaharibika basi na bodaboda naye hakuomba hata maji. Sasa kama tunataka vijana wetu kesho waje wawe nguvu kazi ya baadaye, huu ustaarabu tulionao leo ni vizuri leo, mkuu wa wilaya kwa sababu uko hapa, ni vizuri leo tukaanza kuwajengea utamaduni. Haya mapikipiki yanayopita kwenye mwendo kasi haya, kesho atawashinda haya. Au mtu atambue wajibu kwamba hii sio barabara yangu. Mmenielewa jamani? Jamani bodaboda, mnanielewa jamani? Kwa sababu tunachokitaka ni nyinyi pia kuwa na maisha marefu, lakini vile vile kuto kutii sheria kwa shuruti. Sasa leo unakuta mtu yuko amefungua duka lake, halafu nje kuna uchafu, alafu anasema kuna wakandarasi watakuja kuchukua takataka. Yaani uchafue wewe, halafu tena kuna mkandarasi. Hivi inawezekana jamani? Temeke oye! Kwa hiyo Temeke tuendeleze ule ustaarabu wa kuhakikisha kwamba uchafu inakuwa ni chukizo kwetu. Jambo la nne, aliyepaswa kuja hapa leo kuwa mgeni rasmi alikuwa ni kaka yangu na kaka yenu Mheshimiwa Selemani Jafo. Kwa bahati mbaya sana akawa ndege imekosekana kule Dodoma, lakini amenituma nije niwaeleze ndugu zangu wa Temeke kwamba atakuwa bega kwa bega na ninyi katika sapoti kubwa mnayompatia katika wizara yake. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Jafo. Jambo la mwisho, hapa kuna mheshimiwa mbunge hapa anaitwa Dorothy Kilave. Mbunge mwenzie anaitwa Chaurembo. Hawa wakiingia kwenye council ni madiwani. Lakini pembeni kuna mstahiki meya. Ili Temeke yetu iweze kwenda vizuri, maana yake tunahitaji umoja na mshikamano Kama ambavyo wenzetu hawa wameonesha mfano. Hebu tuwapigie makofi sana. Unajua Mama Kilave au ndugu yangu Chaulembo wanaweza kuwa walikuwa ni watu wazuri sana, lakini baada ya kuwa wabunge wakaanza pengine kuwa wabaya sana. Mimi siku moja nilijifunza kinachopelekea diwani aonekane mbaya sana baada ya kuwa diwani ni kitu gani? Nikauliza, ni mla rushwa? Hapana. Ameiba hela za halmashauri? Hapana. Yule bwana bahili sana. Ehe, ubahili wake ukoje? Anasema sisi tumekwenda pale tulikuwa kama watu 7, tusaidie 50 50 tu. Anasema mimi sina. Jamani, udiwani na ubunge sio kugawa hela. Udiwani na ubunge ni kusimamia sera za maendeleo za kijimbo na za kikata. Kwa msije mkawachukia hawa mkawanyima kura zao kesho kwa sababu kukupa hela. Mkitaka wapatie hela, mwisho watakuwa wanazichukua za halmashauri zinazopaswa zijenge hospitali, mtakuja kupewa nyie. Na mkienda hospitali hamtakuta madaktari wala dawa wala kitu gani. Jengeni madiwani na wabunge wasio wala rushwa kwa maendeleo mapana ya Temeke yetu.